Kuna mtu anajua kupanga, kama kuna mtu anajua kupanga ni rais wetu. Ametafuta marafiki kila mahali. Ametafuta pale baba, baba ako salama. Ametafuta hapa Western, Western wako salama. Ametafuta kule Northeastern, unaona kila siku tunafanya addition. Jana mpaka tumefanya addition ya kijana ya Moi. Sasa Jogoo tumeingiza kwa wheelbarrow iko sawa sawa. Si ndio? Hata Kalonzo hivi karibuni akienda kufungua ile stadium ya Kitui katika Mashujaa Day, nadhani hata Kalonzo ataona hata watu wake wote watakuja, Wakamba wote watakuja serikali. Hata leo ile mkutano ya rais ambaye amefanya na Kamba leaders, kuna mmoja wa MP wa Mwingi West amejiuzulu Wiper na ameingia UDA kirasmi, anaitwa CNN. Semeni amen.
Kalonzo Musyoka. Nilisikia jana akicomplain ati rais ameleta maendeleo kule nyumbani, ameenda kujenga kule stadium, ameweka stima na anatuambia ati imechelewa. Yaani wewe Kalonzo Musyoka, kwa akili yako yote timamu, mimi nikiwa primary, nursery, ulikuwa waziri wa elimu na hukuona siku hiyo kwamba maendeleo ilikuwa inahitajika kule Ukambani. Sasa hivi ndio unakuja kukosoa rais ati amechelewa. Ukakuwa vice president na hakuna hata barabara ya kwenda Seiguru kwenu ni ya vumbi. Leo tumepata rais mwenye anafikiria wa Kenya, amejenga Ukambani, hakuwa na kura sehemu ile. Amejenga Nyanza, hakuwa na kura sehemu ile. Amejenga barabara ya Garbatula kwenda kule mpaka Mandera, hakukuwa na kura sehemu ile. Lakini kwa kuwa ni the president of the people of Kenya and he understands the role of the president in bringing Kenya together as a symbol of national unity through spread and equitable development across the country. We have to support the president, and we are saying for the first time, we only have the president who is a Kenyan president and who thinks about Kenya.